Issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanafollow pale katika social media, ambayo pia inamhusisha tu Sammy Kioko pamoja na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti, ambaye pia Sammy Kioko ameweza come out siku ambazo zilizopita na kuweza kusema tu ya kwamba anadai kaunti ya Machakos 19 million na pia tu duka yake kuweza kufungwa kwa sababu tu ya kosa kulipa tax, kitu ambacho pia kimeweza kuwaguza wengi sana pale katika mitandao za kijamii, kitu ambacho pia Oga Obinna tu aliweza ku reach out to Mike Sonko hapo jana usiku kuweza kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kuweza kumtafuta Wavinya Ndeti ili wamsaidie Sammy Kioko, kitu ambacho pia Mike Sonko alikuwa amesema tu ya kwamba atahakikisha kwamba ameweza kufanya vile, kwa sababu tu aliweza kusema tu ya kwamba Sammy Kioko yuko na right document ambazo pia zimewekwa katika ama zimewekwa stamp ya government ya Machakos, ambayo pia inasemekana kwamba anadai 19 million kwa sababu pia Sammy Kioko mwenyewe alikuwa tu anasema yuko na mgonjwa, yuko hospitalini, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamekuwa tu wakifuatilia pale katika mitandao za kijamii, pia tu wakimuonea huruma wakisema tu ya kwamba aweze kupatiwa haki yake. Ni inasemekana tu ya kwamba Mike Sonko kupitia Insta stories za kwake ameweza kusema tu ya kwamba tayari ameweza ku reach out to Wavinya Ndeti ili kuhakikisha tu ya kwamba Sammy Kioko tu ameweza kulipwa hela zake, ikisemekana tu ya kwamba Mike Sonko ameweza kuplan ama anajaribu ama ameweza kuplan meeting ambayo pia itaweza kufanyika kuanzia hapo kesho, Wavinya Ndeti pamoja na Sammy Kioko na timu ya kwake wakuja na document ambazo pia walikuwa wanasema kwamba ziko na stamp ya Machakos ambazo wanadai 19 million, waangalie jinsi ambavyo pia wataweza kufanya, kwa sababu Sammy Kioko ilikuwa inasemekana kwamba ama kuna baadhi ya watu katika kaunti ya Machakos walikuwa wanasema kwamba anatumika kisiasa na wapinzani wa Wavinya Ndeti ili kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kumwangusha kura ya 2027, kitu ambacho pia Sammy Kioko aliweza kuadmit na kuweza ku make things clear kwamba yeye hahusiki katika siasa yoyote, yeye kitu ambacho pia tu alikuwa anadai hela yake kisha tu waweze kumalizana. Ukumbuke tu pesa ambazo pia Sammy Kioko anadai alikuwa na supply tu vitu kadhaa katika kaunti ya Machakos, kwa sababu alikuwa ameweza kupatiwa contract na government ya Machakos, kwa sababu most of the time hizi contract za Kenya ama ukipata contract ya serikali basi haulipwi that time, mna sign contract kisha tu unaanza kusupply, mwisho wa siku tu unalipwa baadaye kulingana tuna contract jinsi ambavyo pia mmeelewana, utalipwa in how many month ama ya, kama ni mwaka, kama ni mwezi, una sign contract alafu inakuwa na maelewano vile, lakini inasemekana kwamba kufikia sasa imeweza kumforce tu Sammy Kioko kuweza kufunga kila kitu ambacho pia alikuwa anakifanya biashara zake zote kwa sababu ya deni kubwa ambayo pia imekuwa ikimfollow, na pia yuko na mgonjwa akidai 19 million, kwa sababu 19 million sio hela kidogo vile baadhi ya watu ama baadhi ya wafanyikazi wa kaunti ya Machakos walikuwa wanasema kwamba anatumiwa kisiasa, akisema tu ya kwamba ni hela ambazo pia zimeweza kumfanya amekuwa ombaomba kwa rafiki zake ambao pia ni wa karibu, ikiwemo tu Nasra na Terence Creative pamoja tu na Tom Daktari ambao pia ameweza kuwaokopa hela karibu ya 1 million, akisema tu ya kwamba ni kitu ambacho pia kimeweza kumweka katika depression, lakini inaonekana Mike Sonko ameweza kuchukua step na kuweza kusema tu ya kwamba kuanzia hapo kesho huenda tu Wavinya Ndeti wakaweza kukutana na Sammy Kioko kuweza kutatua hiyo issue nzima ambayo pia tunafuatilia. Atakuwa na update kwenye YouTube channel ya kwetu katika Udaku 254, na make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
Mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.